Alhamdulillah, mashallah. Haya, leo tunaendelea na darasa letu. Jana watu walikuwa wamekaa attention mashallah kuweza kufanya darsa, lakini hili darsa bana halihitaji haraka, inahitaji tutulize akili na tusome taratibu sana sana, kwa sababu Hamzatul Wasli ina mambo mengi, na tulipofikia kwenye Hamzatul Wasli hatusomi tena kwa irabu, hatutasoma tena kwa irabu. Kwa hiyo tutakuwa tunapeana tactic za namna gani tunaweza tukasoma. Hakuna kusoma tena kwa irabu kwenye Hamzatul Wasli, ni watu tuweze kusoma nomo, lakini kusoma hiyo kawaida, lakini kuna namna ya usomaji hivyo kawaida. Na inahitaji tuende taratibu sana kwa ajili ina mambo mengi na pia ina viunzi ambavyo ni vigumu at all. Okay, basi tuanze darasa letu moja kwa moja. Hamzatul Wasli, maana ya Hamzatul Wasli, Hamzatul Wasli inatokea mwanzo wa neno, huwa inatokea mwanzo wa neno na huwa inatokea bila ya haraka. Haina haraka, yani haina movement. Okay. Tena hapo kwenye haraka sasa, juzi ile kuna maswali yalijengeka, nini maana ya haraka na nini, mwisho wa siku tukafahamishana, lakini bado kulikuwa kuna bado kidogo kulikuwa kuna ukakasi juu ya haraka, lakini watu wengi walielewa, ambao wengine hawakuelewa nadhani walienda kufanya baadhi wakaelewa nini maana ya haraka, lakini it's a movement, yani ni kitu ambacho kinafanya uweze kusoma, uweze kumove. Okay, kwa hiyo tuna Hamzatul Wasli inatokea mwanzo wa neno, it's occur only at the beginning of the words, mwanzo, begin, mwanzo wa neno. It's occur without any haraka on it, na inatokea bila ya haraka yoyote. Okay, namna inavyoandikwa Hamzatul Wasli ina muonekano wa namna hii hapa. Hamzatul Wasli inakuwa ina muonekano wa namna hii. Hamza kama juu kuna kasukuni fulani vile, ndivyo inavyokuwa hiyo Hamzatul Wasli. Bas, kama ndo hivyo, the way of pronunciation, namna ya kusoma Hamzatul Wasli, it has two cases. Case yani ina kesi mbili. Nadhani ina aina mbili au ina matawi mawili Hamzatul Wasli. Aha. Either to be pronounced or to be skipped as shown in the following diagram. Yani inaweza ikasomwa pronounce, unaweza ukaitamka, ukaisoma, ukaitamka, au unaweza ukaiacha, ukairuka. Kwa Hamzatul Wasli unaweza ukairuka au unaweza ukaisoma. Hizo ndo aina za Hamzatul Wasli. Unaweza ukaisoma au ukairuka, yaani na kesi namna mbili. Unaweza ukaitamka kwa matamshi na unaweza ukairuka. Sawa sawa, eh? Hiyo ndo Hamzatul Wasli. Haya basi, kama ndo hivyo, hii hapa tunaonyeshiwa sasa Hamzatul Wasli yenyewe. Okay, tunaonyeshiwa sasa Hamzatul Wasli yenyewe. Hamzatul Wasli pronounced, ya ku pronounce, ya kuitamka. If the reader start reading with the word starting with Hamzatul Wasli, so Hamzatul Wasli should be pronounced.
Kama msomaji ataanza kusoma na neno ambalo limeanzwa na hamzatul wasli, kwa hiyo hamzatul wasli itatamkwa. Kama msomaji ataanza na neno ambalo limeanzwa na hamzatul wasli, if the reader start reading from the word, kama msomaji ataanza na neno linalotoka tokana na kuanza na hamzatul wasli, kwa hiyo hamzatul wasli itapronounsiwa, it should be pronounced, yani atalisoma. Hiyo ni pronounced. Kama msomaji ataanza na neno litaanza, kama msomaji ataanza na neno la kupronounsiwa kwenye hamzatul wasli, basi hamzatul wasli itapronounsiwa. Hiyo ni aina ya kwanza ambayo ni ya kutamka. Ya pili ni skipped, kuruka, yani kuiruka. If the reader connected the words with beginning with hamzatul wasli with the word preceding it, so the letter preceding hamzatul wasli is directly connected to the letter following hamzatul wasli. Haya, kama msomaji ataunganisha maneno ambayo yanaanza na hamzatul wasli, kama msomaji ataunganisha maneno ambayo yanaanza na hamzatul wasli with the letter preceding it, na neno ambalo linaendelea, so the preceding hamzatul wasli is directly connected. Kwa hiyo hamzatul direct, haya hamzatul wasli moja kwa moja itakuwa imeunganishwa na hamzatul wasli connected to the letter following hamzatul wasli. Haya, kama hamzatul wasli itakuwa imeunganishwa na neno ambalo limeanzwa na hamzatul wasli ambalo linaloendelea, so the letter preceding hamzatul wasli is directly connected, itakuwa ni moja kwa moja imeunganishwa na hamzatul wasli. Sasa hapo tutaona baadaye, tutakuja kuona hapo kuruka ni vipi sasa, na hapo mbona hatujaona tofauti? Huko mbele tutakuja kuona tofauti. Kwa mtu yoyote ambaye hajaelewa hicho kipengele, kwanza anaweza akauliza swali.
Leo wangu mi naomba turudi hapo kwenye pronounced.
Pronounced.
If the reader starts reading from the word starting with Hamza al-Wasl, so Hamza al-Wasl should be pronounced.
Okay.
Yani inakuwa kwa kaelimu kadogo ka ufafanuzi wa translation ambako hakana uhakika, kama msomaji ataanza na neno la Hamzatul Wasl, hivyo Hamzatul Wasl lazima ifanye nini?
Ndio. Okay. Irukwe, itajwe.
Should be pronounced, itajwe.
Ndio. Ndio. Okay. Hapo umeelewa brother Yakubu?
Mimi hapo nimekuelewa, lakini herufi zile Hamzatul Wasl, herufi irabu zake ndio sijazijua ni zipi.
Okay, inshallah. Basi tutakuja kuona. Naomba usome tena hicho kipengele brother.
Hiki chenyewe
Naomba uirudie tena hicho kipengele cha pronounced hamzatul wasli.
kwa If the reader starts reading from the word starting with Hamza ul-Wasl, so Hamza ul-Wasl should be pronounced. Nikajaribu kufanya translation kama msomaji taanza na neno la Hamza ul-Wasl, hivyo Hamza ul-Wasl lazima itajwe.
Ndio, ndio.
Sijui translation yangu iko sawa, manake tunajifunza.
Iko sawa, iko sawa na ndo maana yake hiyo.
Kwa hiyo tuende kwenye B.
Okay. Okay, soma hiyo skip D.
Skipped inasomwa if the reader connected the word which begins with Hamza al-Wasl with the letter preceding it, so the letter preceding it, Hamza ul-Wasl, is directly connected to the letter following Hamza ul-Wasl.
Hamzatul Wasli, tafsiri yake Sheikh wetu.
Hapo mpaka nianze kuandika itachukua muda kama wa dakika hivi. Unajua tena kubadilisha lugha unaweza kukuta unakosea shekhe wangu.
Kwa nini ukosea wakati wewe ni mwalimu Sheikh?
La hasha, sijawa mwalimu. Mwalimu ni mmoja tu.
Naomba nijaribu kwenye tafsiri ya
Haya basi, nakuja na
Naomba nijaribu. Naomba nijaribu kwenye skip.
Haya basi. Haya, bismillah. Skip the okay.
Hapa anasema kama msomaji atakuwa ameunganisha neno jengine ambalo litakuwa linaanza na Hamzatul Wasl. Imefika nani? Imeondoka ubao.
Naona upande wako.
Ehe, nimeona, asante. Kwa hiyo kama msomaji atakuwa anaunganisha neno lingine ambalo linaanza na Hamzatul Wasl, kwa hiyo atazungumza ile herufi iliyo maneno yaliyoanza. Ina maana kwamba itakuwa ile Hamzatul Wasl imeunganishwa moja kwa moja kwa ile neno ambalo limeunganishwa nalo. Kwa hiyo haitotamkwa, itatamkwa lile neno ambalo limeunganishwa na ile Hamzatul Wasl. Nilivyoelewa mimi.
Okay. Haya.
Sijajua niko sahihi au siko sahihi.
Sawa. Mashallah, iko vizuri. Yaani wewe ni kama mimi tu hapo ambao ni ikiwa msomaji ataunganisha neno lililoanza na Hamzatul Wasli na herufi, ikiwa msomaji ataunganisha neno lililoanza na Hamzatul Wasli na herufi iliyotangulia, hivyo herufi iliyotangulia ya Hamzatul Wasli ni iliyounganishwa moja kwa moja na herufi ya Hamzatul Wasli. Halo, so mchezo hapo. Narudia. Ikiwa msomaji ataunganisha neno linaloanza na Hamzatul Wasli na herufi iliyotangulia, hivyo herufi iliyotangulia Hamzatul Wasli ni iliyounganishwa moja kwa moja na herufi iliyofuata Hamzatul Wasli. Tusikae sana na maelezo alafu tukashindwa kuelekezana huku mbele. Mfano, skipping Hamzatul Wasli. Nadhani inaanza na skipping before pronounce. Skipping Hamzatul Wasli. First, Yani maana yake ni if the reader connect the word with the Hamzatul Wasli, Hamzatul Wasli letter preceding to the letter preceding Hamzatul Wasli is direct connected to the following Hamzatul Wasli. Hivyo hivyo ni kama hivyo hivyo ambavyo tulivyoelezea. Sasa katika usomaji tunasomaje hapa? Ikiwa kama tunaambiwa kuna kuskip, kuna kuruka. Kuruka huku ni kama ifuatavyo. Ila mimi ninavyofundisha huwa mara nyingi napenda kwanza mwanafunzi ajaribu, alafu katika kujaribu kwake atajiona kweli nilipatia au nilikosea. Okay, na ikai sawa.
Naomba nianze kujaribu. Naomba nianze kujaribu.
Utanua ubao kidogo uonekane vizuri. Okay, alosema anataka aanze kujaribu, bismillah. Twende kazi. Ni dada nani? Alosema anaanza kujaribu ni nani? Hajanyosha mkono. Haya, da Zainab, twende kazi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismi.
Bismi. Hiyo ni skip eh?
Bismi.
Umeona sasa eh? Kuna kitu gani hapo unahisi ambacho hujakitamka?
Kuna herufi moja sijaitamka hapo.
Ambayo ni ipi?
Alfata. Alif.
Alif. Kama alifu yenye hamzatul wasli juu yake. Umeona eh?
Eh.
Ehe, kama ingekuwa ni hapa ungesoma kwa mfano b b
B
b b ismi.
Ismi.
Umeona eh? Lakini kwa kuwa ni skipped kama tulivyoelekezwa, unajikuta unasoma bismi, umeiskip hii alifu yenye hamzatul wasli juu, umeiruka, umeikata hii alifu yenye hamzatul wasli. Mashaallah, safi kabisa. Natoa chance kwa mtu mwingine.
Yakub.
Haya, bismillah Yakubu.
Bismillah. Libnihi.
Tena.
Libnihi.
Sijarizika na sauti yako Ustazi Yakubu.
Libnihi.
Naona ina koroma she, sio hapo hata umetamkaje tena.
Haya, bismillah. Unanisikia vizuri hapo?
Bado kidogo.
Libnihi.
Okay, mashallah. Libnihi. Sheikh Yakubu, hapo unaona kuna nini hapo yani ambacho unaona ni kweli kuna skip d. Wewe unaona umeskip kitu gani? Umeruka kitu gani?
Alif.
Nini?
Baada ya wa, herufi inayofuata ni alif yenye kama sakna juu ndio niliyoiruka.
Okay, mashallah. Kwa hiyo umeona hii kuna alifu. Hii lam alifu inakuwa ina herufi mbili. Kuna lam, kuna alifu. Lakini kuna alifu hapo tayari ushairuka. Utakuwa umeitaja tu li, lam yenye kasra, libnihi. Tunapata concept. Okay, mwanafunzi mwingine mwenye kutaka kujaribu?
Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabnaha.
Wabnaha. Hebu shehe tuambie hapo kuna kipi ambacho unaona kina utofauti na umekiruka nini?
Hapa kutoka kwenye wau, hii herufi inayofuata hii ndio Hamzatul Wasl ndio tumeruka.
Okay, mashallah. Safi, natoa nafasi kwa mwanafunzi mwingine. Okay, Nasra.
Fattabaun.
Fattabaun. Haya, tupe siri.
Siri.
Mwalimu samani.
Naam.
Samani, arudie hiyo. Sio fata, hiyo ni fati.
Okay, rudia dada Nasra.
Fattabi'un.
Fattibaun.
Fattibaun.
Okay, tuambie hapo umeskip nini?
Alif.
Okay. Okay, mwingine mwenye kutaka kujaribu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu.
Fab'athu.
Eh?
Fab'athu. Fab'athu.
Fab'athu.
Fab'athu.
Okay, mashaallah.
Fab'athu.
Allahumma barik fik. Kwa hiyo hapo tunaona umeruka herufi gani?
Hapo nimeruka alifu ambayo ndio ina wasil baada ya fa fatha fa.
Okay, safi kabisa, mashaallah.
Fa fatha fa. Jazakallahu khair.
Okay, mwingine twende, mwingine
Fatahadha.
soma vizuri,
Fatahadha.
soma, rudia vizuri tena.
Ubao mwalimu umetoka kwangu.
Okay, mwingine.
Fatahadha.
Hiyo ni fatakhadha.
Fatahadha. Mwalimu, hiyo hai inanisumbua kidogo,
Inabidi sikusumbue, ufanye mazoezi ya kutosha.
ndio maana huwa nazikimbilia ili unanikosoa vizuri.
Fatakhadha.
Fatahadha.
Haya, kuna nini hapo?
Kuna alifu hapo yenye hamzatul wastan iliyoiruka kwenye okay, pita fei kasara fa
Fei fatha, so kasra.
Fei fataha fa ndio imeunganishwa na hiyo alifu.
Inaitwa hamzatul, sema hamzatul wasli.
Hamzatul wasli.
Wasli, hiyo ni swadi.
Wasli.
Hamzatul wasli.
Hamzatul wasli.
Sosli, was, swa, was, wasli.
Wasli.
Haya, mashallah, Allahumma barik. Mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu.
Bismillahi rahmani rahim. Fad araitum.
Kwa nini fadeshe? Kuna sukuni hapo?
Kuna shada.
Shadda kazi yake ni nini? Ni kuvuta, kukaza au kukata?
Ya, hii ya
Nahisi kazima maiki bila kujua.
Halo she,
Naam.
nasema hii ya kuvuta niko sawa?
Okay. Hebu jaribu kuvuta hapo kwenye hiyo dal.
Fada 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 fadaraitum.
Okay, hili neno linasomeka kama ifuatavyo: faddaratum, faddaratum.
Hapo samani she, kuna hamza ina sukuni hapo.
So umesikia nimeitaja?
Sijasikia mimi ukitaja.
Okay. Faddaratum. Umesikia sasa?
Okay, sawa, nimekuelewa.
Okay. Kwa hiyo umeskip hamzatul wasli, lakini wewe katika usomaji wako hiyo dal haujaiwekea shadda. Wewe ulikuwa unaiwekea sukunu fadiraatum, na ni makosa. Faddaratum.
Sawa, nimekuelewa mwalimu.
Okay, mwingine?
Shukran.
Bismillah mwalimu, najaribu.
Okay.
Wanhar.
Okay, wanhar. Okay, umeskip hapo eh?
Naam, nimeskipu Hamzatul Wasl ambayo ikitoka wau fatha.
Okay, mwingine? Mwingine.
Salamu alaikum tena.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Najaribu tena mwalimu.
Okay.
Rattabaitum.
Tena.
Rattabaitum.
Herufi ya mwanzo ni nini?
Naam,
Herufi ya mwanzo ni nini?
Ya mwanzo ni lamu alif.
Okay, lam alif. Lam alif ina fatha, si ndio eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo ikiwa na fatha unasomaje?
La.
Ehe, ikiwa inafuatiwa na te yenye shadda, kwa hiyo itasomekaje?
Ikiwa inafuatiwa na te ni shada. Hapo kwenye nani hapo kuna hamzatul wasli pia.
Unairuka, si unaiskipu?
Ndiyo.
Kwa hiyo utaisomaje sasa ili uiwai shadda?
Ratta.
Latta. Ehe, malizia.
Rattabaitum.
Hiyo aini na nini?
Sukun.
Kwa hiyo kama ina sukuni utaisomaje?
Ikiwa na sukuni tunasoma rattabai.
Lattaba.
Okay, rattaba'tum.
Lattaba'tum.
Okay, rattaba'tum.
Okay, mashallah. Mwingine? Okay, soma.
Bismillahirrahmanirrahim. Watul.
Eh?
Watul.
Watslu, so watul.
Wat.
Watslu.
Watul.
Bado haujanifurahisha kwenye usomaji wako. Soma vizuri tena.
Watul.
Watslu.
Watlu.
Namna hiyo. Haya, mwingine. Okay, soma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wamraatuhu.
Wamraatuhu. Okay, mashallah, safi kabisa. Umeskip Hamzatul Wasli. Dada Claudi, soma hili neno.
Wasijuru.
Kwa nini?
Unasema
Rudia tena.
Wasijuli.
Wasjud, wasjude.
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 Okay, mwingine.
Wastaghfiru.
Wastaghfiruhu.
Wastaghfiruhu.
Wastagh. Hiyo ghaini mbona hauipi haki yake?
Wastaghfiruhu.
Okay, mashallah. Mwingine.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Asatirul awwalin.
Asatirul awwalin. Sheikh, tuelezee umeskip wapi hapo?
Nimeskipu hapa kwenye inapoanzia hamza, inapoanzia alifu mbele ya la yenye sukuni.
Okay, mashallah. Lamu yenye sukuni nyuma yake kuna hamzatul wasli ambayo hapa itasomeka asatirul awwalin, asatirul awwalin. Nadhani hapo imekaa vizuri. Hatutaendelea mbele, tutaishia hapo. Naomba nipate maswali au la tupate mifano mingine ambayo si hiyo ya huko. Hakuna swali?
Tupate mifano.
Pate mfano madam, ani mwalimu.
Mwalimu, na swali. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Au nikiangalia haya maelezo
Ndio.
nasema if the reader connects the words with which begins with Hamzatul Wasl with the letter preceding it. Sasa ukirudi kwenye mifano hapa naona hii mifano yetu tuliokuwa tukisoma hapa imekuwa connected, iko katikati, Hamzatul Wasl ipo katikati ya neno. Sasa nikataka ufafanuzi kwamba ikiwa katikati katika herufi ya ngapi au ni katikati tu mwa herufi basi tunaunganisha. Maana hapa amesema tu iko connected.
Okay. Hapo umenisomea Kiingereza shehe. Hebu soma Kiswahili kidogo.
Sasa ndio mwalimu.
Mwalimu wa Qur'an, sio wa Kiingereza. Haya. Sawa, mahalu shahidi. Anakwambia
Naam.
msomaji ikiwa imeunganishwa herufi ambayo mwanzo imeanza na ambayo itakuja kuunganishwa na hamzatul wasl, hamzatul wasl itaendelea. Itaendelea hamzatul wasl direct connected with the hamzatul wasl.
Ndio. Ndio.
Kwa hapo tunao, yani hapo kabisa tunaona herufi ya mwanzo ni herufi ya kawaida.
Okay.
Alafu inayofuata ndio itapata ile hamzatul wasli. Kwa hiyo tunapata concept kwamba wewe msomaji, kitu kitakachotangulia kwanza ni herufi ya kawaida, alafu sasa huko mbele itafuata hamzatul wasli bila kuangalia sasa huko mbele kuna usomaji gani, lakini mwanzo kabisa lazima kuwe kuna herufi ya kawaida. Japo sometimes pia tunaweza tukapata mifano mingine, kwa mfano neno alhamdulillahi rabbil alamin, Hamzatul wasli, tuna hamzatul wasli hapo, lakini tuachane na huko, tutakuja kuona.
Okay.
Lakini hapa tuna Waalaikum salam.
Asalamu alaikum.
Ngoja mara moja shehe. Concept tunayoiona ni kwamba mwanzo imeanza herufi alafu ikafuatiwa na hamzatul wasli. Naam, Sheikh Haruna, karibu.
Mimi nilivyoelewa mwalimu, kwa jinsi nilivyoelewa, kwanza unajua kwa nini ameanza na hii first skipping? Kwa sababu kwenye pronouns imeeleza wazi kwamba Hamzatul Wasl, neno likianza na Hamzatul Wasl lazima uipronounce. Ila kwenye skipping concept inakuja kwamba Ukiwa umeanza na hamzatul wasl ile ambayo tunalazimika kuwa pronounced, neno linalofuatia ndio unakuwa sasa na option au unatakiwa sasa uiskip kama anavyosema hapa, if the reader connects the word which begin with hamzatul wasl with the letter preceding it, so the letter preceding hamzatul wasl is directly connected to the letter following hamzatul wasl. Yaani maana yake mimi nilivyoelewa kwamba neno hilo ambalo unaanza kulisoma, neno lenyewe lilianza na hamzatul wasl kama ulivyotoa mfano mwalimu wa alhamdu.
Wasli.
Neno lingine likifuatia lina hamzatul wasl kama haya maneno ndo limefuatia sasa. Hiyo hamzatul wasl hutaitamka, badala yake utaiunganisha moja kwa moja na neno la kawaida linalofuatiwa. Sasa Kiswahili sijui kama kimeeleweka hapo.
Haya, okay, mashallah. Hapo Kiswahili kimeeleweka. Okay, barakallahu fik kwa maelezo. Haya dada, naona una swali.
Swali langu lishaulizwa na kaka zangu, kwa hiyo nishapata jibu tayari.
Ah, okay, umefanya vizuri, hongera pia. Jamani, hii somo twendeni taratibu taratibu, wala hata tusijali. Inshallah inawezekana wiki
Shekhe, wala hata usijali, hata ukisema kaka kipande siku tatu, sisi humu ndani tumekuja kutaka kujifunza na kujua. Tukifanya kwa haraka tutaondoka na sifuri. Shida yetu tujue. Kwa hiyo wewe shekhe, ukihisi kunyamaza kwamba ni watu wameelewa, wengine wanatafakari.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo hata ukisema siku tatu kwamba ni kwenye hiki kipande kidogo cha ukurasa huu wote wa 80 na ngapi na 4 sijui, ni sawa hata kama siku tatu. Si shida yetu kujua tu kusoma, tusije tukawa tunasoma makosa.
Sahihi, ni kweli. Kwa hiyo jamani, twendeni taratibu inshallah na hii Hamzatul Wasli tuondoke na hii hapa tukafanyie practice inshallah, tufanye practice na hii alafu baadaye nadhani tutakuja kuona mifano mingine inshallah hapo chini. Ehe, kama tunavyoona mifano iko. Nakala al-akhirati wal-ula wa dhakara isma rabbihi fasalla. Hii mifano kesho inshallah watu watakuja waisome, alafu waelezee Hamzatul Wasli imetokea sehemu gani inshallah. Kidogo kidogo inshallah ataelewa. Na mimi mwanzo ndo maana sijataka kusoma, sipendi kutangulia mimi kusoma, nataka wasome wanafunzi wangu ili waone haya maelezo niliyasoma wameelewa. Lakini mashallah, alhamdulillah, maelezo wanafunzi wangu wameelewa. Allah afungulie, Allah alipe kila la kheri, Allah afungulie milango ufahamu.
Amin.
Naam,
Amin.
naam. Hello.
Rabaika.
Naam, sija.
Tunakusikia, tunakusikia ustadhi, tunakusikia ustadhi, tunakusikia.
Kuna mtu alikuwa anataka aongee, basi kwa kuwa amekimbia, inshallah naomba tuishie hapo kwa leo mpaka kesho Allah subhanahu wa ta'ala atakapotuwezesha na atakapotujalia kuweza kuendelea na kipindi chetu. Inshallah tukumbuke kufanya ibada, tukumbuke kumkumbuka Allah, tukumbuke kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala inshallah.
Tuna masiku 10 hapo ya kwenda kwenye Dhulhijja
Okay, mashallah, tuna masiku 10 ya Dhulhijja jamani. Ni muhimu sana kujikithirisha kumtaja Allah na kuomba hawaiji zetu mbalimbali, maana ni masiku matukufu na ni matakatifu. Kwa inshallah tujitahidini jamani kujikithirisha kufanya mambo ya kheri na mambo ya khairati. Tusemeni inshallah.
Insha Allah.
Inshallah. Basi tusomeni dua.
Allah, shukran jazakallah.
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ustazi, yale maswali ya Sheikh Yakub hujamjibu.
Alhamdulillah. Muda umeisha. Inshallah, muda umeisha, nitajibu kesho inshallah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna idha shi'ta sahla.
Amin. Amin.
Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wabarik wasallam.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Alhamdulillah. Na ila alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqq.